Kwamba pengine Sid baada ya kuona lineup ya MC Alger amekwisha jua kwamba wamejaza viungo katika eneo la kiungo. Maana yake ni nini? Homework nzuri sana ya MC Alger kuistudy Yanga, ubora wa Yanga huko katika maeneo gani, na wakagundua ubora wa Yanga, wachezaji wao mara nyingi wanacheza katika eneo la katikati ya uwanja, maanake Mudathir Yahya, Khalid Aucho, lakini Max Nzengeli kama akiwepo, the same kwa Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wote hawa ubora wao wanatoka nje kwenye makaratasi wanaonekana wanacheza pembeni, lakini uhatari wao wanakuja wanauchanganya ndani na wanatengeneza hatari kubwa sana, overload, mzigo mkubwa kwa timu pinzani. Baada ya kuona sasa mpango wao ni kama umegunduliwa mapema zaidi, aka opt kwenda na Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mshambuliaji, lakini kwa kipindi kirefu amekuwa akitumika kama winga, kwa maana ya wing forward, anatokea pembeni and then anaingia ndani. Kwa nini ujumbe gani ambao ameutuma Sead Ramovic kwamba ana wachezaji wa aina moja ambao wanashindwa kumpa uwanda mpana mwalimu wa kubadilika kimbinu. Kwa hiyo wakati wa Nasreddine Nabi, lakini wakati wa Miguel Gamondi, siku akihitaji kwenda na winga, maana yake ni lazima uende na Clement Mzize kama namba 7, lakini Kennedy Musonda kama namba 11. Maana yake ni nini? Endapo ukiona timu imekaa chini, unahitaji kuifungua na mawinga pembeni, kwa sababu ya wale wings backs ambao watakuwa vizuri kwenda kutembea kwenye touchline, watasababisha safu ya ulinzi timu ambayo imedefense iweze kusambaratika. Na ndio kitu ambacho nilielewa wakati hajazungumza mwenyewe Sead Ramovic, nikasema yes, kama ubora wa Yanga umekaririka kwamba ni katikati ya uwanja na opponent amekuja kwa ajili ya kuidhibiti Yanga katikati ya uwanja, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lazima kocha aje na plan B. Sasa baada ya mchezo kumalizika, kocha anakuja kuzungumza, anasema kwamba Pacome Zouzoua alimwambia kocha kwamba nataka nianzie nje, siko vizuri, yani siko fiti, na kocha akalazimika kwenda na Kennedy Musonda kwa sababu ya kulazimika kwenda na Musonda na si kimbinu. Kwa hiyo hapa maana yake ni nini? Moja kwa moja kocha Sead Ramovic alifeli katika mtihani wake. Kama alikuwa anataka kwenda na Pacome Zouzoua, halafu akalazimika kutokumtumia kwa sababu alikuwa mgonjwa, maana yake nini? Una Chama nje. Chama ni aina ya mchezaji ya mchezaji kama Pacome, ingawa Pacome ni dribbler mzuri zaidi kuliko Chama, lakini creativity ya Chama, creativity ya Pacome Zouzoua the same, ni vitu ambavyo vinawiana sana. Kwa hiyo baada ya kocha kuzungumza nikaona kabisa kuna namna ambavyo amefeli. Kwa umeona replacement sahihi ya Pacome Zouzoua ni Kennedy Musonda, kitu ambacho kwangu mimi baada ya kocha kuzungumza nikaona ni vitu viwili tofauti juu ya kile ambacho amekifanya. Vipo vitu vingi sana ambavyo tutavijadili, lakini kulingana na muda wetu majira saa 1:15 tutajadili vizuri sana kuhusiana na Young Africans, uongozi namna ambavyo umefeli kumuondosha Miguel Gamondi, lakini pia Sead Ramovic namna ambavyo amefeli kupanga kikosi chake, lakini the same kwa wachezaji namna ambavyo wamechukuliwa na pressure mchezo, ilhali wachezaji unaitumia klabu kama Young Africans uko very matured, manake hutakiwi kuchukuliwa na pressure. Kwa engo zote tatu tutakuja kuzigusa namna gani ambavyo zimeshindwa kuifikisha Young Africans kama taasisi katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini siku ya jana pia kulikuwa na mchezo mwingine, na hapa nizungumza kwa ufupi sana, niseme tu ya kwamba kuna haja sana ya timu nyingi hasa katika ardhi ya Tanzania kujifunza namna ya kucheza hizi mechi za nyumbani, hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba anavyocheza unaona kabisa ni yani kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 huoni mchezaji yoyote ambaye ana viashiria vya kuchukuliwa na pressure. Tunapozungumza kuchukuliwa na pressure, angalia moment mchezaji anapoenda kupokea mpira, anapo receive mpira, anapokuwa katika eneo hatari, maamuzi ambayo anayatumia. Yes, kulikuwa na weakness kama za Elie Mpanzu, Kibu Dennis, walipata nafasi, Christian Leonel Ateba walipata nafasi kadha wa kadha wakashindwa kuziconvert kuwa magoli na zilikuwa clear chance, lakini kwenye mpira wa miguu inawezekana.
Ukatengeneza nafasi nyingi sana, lakini unahitaji moment kama mbili ama tatu ama moja kwa ajili ya kuja ya kwenda kutimiza malengo yako ambayo yalikufanya ukaingia uwanjani. Kwa hiyo positive zilikuwa ni nyingi sana kwa klabu ya Simba, na amechukua alama zote 9 katika uwanja wa nyumbani, na hivi sasa ametinga katika hatua ya robo finali kibabe kabisa, tena anaongoza kundi.
Haya, mengi zaidi.
Ni saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku.
Na asante. Tunakushukuru sana.
Shukrani.